Hiyo habari ya kuniambia tulikuwa tunafanya hivyo miaka ya nyuma, zama zimebadilika. Huyu angelipa kodi leo, angekuwa mtu ambaye fedha hii ingerudi nyumbani kwake, angetumia yeye na watoto wake, wangeishi maisha mazuri. Lakini yeye pamoja na mtandao wake wote, na naomba niwaambieni, mtandao wake wote, wale wote wanaojihusisha na biashara ya namna hii, RPC na timu yake wanafanyia kazi na wote, na nawaambia hata kwepa hata mmoja, hata kwepa hata mmoja, wote wataingia kwenye mikono ya dola. Lazima tukomeshe hii biashara. Nataka nafahamu wako ambao wameshakamatwa tayari wanaendelea na mahojiano, na wale wengine ambao kwenye mitandao wako wengine tunaambiwa kwamba na simu wamezima, wamejificha. Ameniambia RPC watahakikisha kwamba kwa muda mfupi wote hawa watakuwa mikononi mwa serikali. Niwaombe Watanzania wengine wote wenye taarifa na utoroshaji watupe taarifa. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi Wizara ya Madini, yule informa wetu hatutaki kumtangaza kwa sababu kumexpose itakuwa riski kwake. Wewe mwenyewe kupitia ofisi yako na RPC tutampa shilingi milioni 5 kama zawadi ya kujitoa kama Mtanzania mzalendo aliyeamua yeye mwenyewe kutoa taarifa kwa vyombo vyetu, kwa jeshi la polisi.